Familia moja katika mtaa wa South C hapa jijini Nairobi inalilia haki baada ya mwana wao kufariki kwa njia tatanishi mikononi mwa watu wanaodaiwa kufika kwake kudai kodi ya nyumba. Eugene Mwangi anadaiwa kupigwa na kifaa butu kichwani hadi kufa tarehe 4 mwezi huu wa Novemba akiwa nyumbani kwake. Gatete Njoroge sasa anaarifu.
Nyumbani kwa mzee Francis Mwangi, familia inajumuika pamoja kwa staftahi. Wananieleza kuwa hali ingekuwa tofauti iwapo marehemu Eugene Mwangi angekuwepo.
He had an amazing sense of humor.
Kulingana na familia, Eugene alikumbana na mauti yake tarehe 4 mwezi huu nyumbani kwake katika mtaa wa Nairobi West baada ya kuvamiwa na msimamizi wa nyumba alikokuwa akiishi pamoja na watu wengine watano.
The allegation we got was that the caretaker of his flat where he lives came with some goons and wanted to remove his items and started throwing his items onto the street.
Kuna kitendo kilifanyika huko ndani. Eugene aliona akishuka kwa sababu anakanga first floor. Aliona akishuka vizuri kwa stairs, akijaribu kupiga simu, akafika hapo pahali ambayo gari zinawekwa za majirani, akaanguka chini.
Majirani walimkimbiza moja kwa moja hadi katika hospitali ya Meridian ambapo walijumuika na familia na wakaelezwa kuwa tayari alikuwa amekata roho. Wakati huu wote msimamizi wa nyumba na watu wengine watano wakiendelea kutoa vitu ndani ya nyumba yake.
Some said it was the caretaker came with auctioneers. Some said it was like a forceful eviction. We don't know what it was, to be honest. We still don't know.
Familia ilipiga ripoti katika vituo vya polisi vya Akila na Lang'ata ambao walianzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Hata nikauliza pathologist, nikamuuliza hii kitu labda aligongwa pahali akakaa labda masaa moja au 2 hours hivi akaanguka chini. Akasema hapana, aligongwa nguvu ya kiasi.
Now we need to bring these guys to book. Now we need to tell them, you need to pay for this. You need to be behind bars.
Kamanda wa polisi Lang'ata Benjamin Mwanthi amethibitisha kupokea ripoti hiyo na kusema kuwa hakuna mshukiwa amekamatwa na kwamba faili ya uchunguzi imefikishwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kutoa mwelekeo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.